نستعين على أمورنا الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم كتابه العزيز: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الإمام راع ومسؤول عن رعيته. بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika maudhui yetu ya leo yana mnasaba na maudhui yaliyopita mawili ya mashehe tofauti, ikiwa kabla ya wiki iliyopita tumeweza kuzungumziwa kuhusu asidqu, ukweli, na wiki iliyopita tukaweza kuzungumziwa silatu rahim, kuunganisha kizazi. Leo tunazungumzia mada ya kuweza kuamshana katika kuyabeba masuhulia ya umma. Kila aliyebebeshwa haya masuhulia ya umma tutaweza kuyazungumzia, kwa sababu umma unahitaji watu ambao watawabeba, na watu ambao watawabeba umma ni wale ambao wamejitolea kwa kubeba yale majukumu yao na kujulishwa majukumu yao ni haya, ili kuweza kusonga mbele na huu umma, hasa umma wetu wa Kiislamu hapa nchini kwetu unahitaji viongozi. Sababu ya kusema haya, ukitembea ulimwengu mzima kuna watu ambao wanasema na wanazungumza kwa niaba ya Waislamu, sauti ya Waislamu. Mimi msimamo wangu Kenya hakuna. SUPKEM ambao ni umbrella body yetu sisi Waislamu tunaoipenda kweli kweli na tunaoheshimu kweli kweli kwa muda mrefu wa miaka kadha wa kadha, hiyo haikupatikana. Majlis ulama ikaundwa, hilo vile vile halikupatikana. Maimamu wakaundana wakashikana, vile vile halikupatikana. They are not active. Activities yao labda wakati wa siasa, waitwe, wapewe chai, wapewe na kitu kidogo cha mwezi mmoja kuweza kuishi vizuri, na mwenye shida zake, labda mtoto wake anataka kwenda kwenye university au binti yake anataka kuolewa, asaidiwe pesa za Harusi, mchezo umekwisha. Hayo yakifanyika katika jamii ya Kiislamu, waman lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna. Sisi ni Wakenya, tena ni Wakenya sana, na hii ni nchi yetu. Lazima lolote lile ambalo linaleta wasiwasi tuwe ni wenye kusema Waislamu tunataka hivi na hivi. Tulipolalia masikio tukajiona sisi ni wachache. Mwaka uliopita mpaka hivi sasa kuna vuguvugu la joto la kisiasa. Viongozi wa Kinasara waliyaona haya wala hawakuogopa, wakawaambia wanahusika pande zote mbili, njoni chini, ahirisheni mambo yenu taratibuni, mnaenda vibaya na Kenya, na wakasikilizwa. Kwa hivyo watakaosikilizwa katika nchi hii siku zote ni Nasara, kwa sababu wao wanaweza, wanao ujasiri, ujasiri wa kuzungumza, ujasiri wa kuyakabili mambo yalivyo ya hakika, kinyume na vyama vyetu vya Kiislamu vingi, maimamu, mashekhe, maulamai, wanasiasa, hakuna sauti moja. Ndio sababu hizo nimependelea niyazungumzie maudhui ya umuhimu wa uongozi katika tabakati zote. Hatutakuwa siku zote sisi ni wenye kubebwa na watu wengine, ila inapotokea program za United Nations, mambo ya FGM, mambo ya violence, njoni Waislamu mzungumze, njoni mashekhe muje mzungumze. Wakati majukumu ya nchi yanapoendelea, hakuna anayehusishwa kwa sababu tumejiweka mbali. Ni wito wa vyama vyetu, wakiwepo vile vile jamii ya masjid, ambayo huwezi ukaitoa kuwa ni msikiti tu, ni zaidi ya msikiti, sauti yake ni kubwa zaidi, na misikiti mingine ungane. Hiyo mifano mizuri katika kueneza misimamo sahihi ya dini ya Kiislamu pamoja na kutetea haki za Waislamu pamoja na sauti ya Waislamu isikike hapa nchini Kenya. Kwa nini watu wataendelea kushika uongozi kwa niaba ya Waislamu, vyama kwa majina makubwa makubwa ya Kiislamu, hauna ndimi za kuzungumza wala sauti? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa jambo huliwezi liache, idha lam tastati', mithal arabi, idha lam tastati' fatanaha, ikiwa huwezi toa nafasi, ikiwa huwezi toa nafasi. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ikiwa jambo huliwezi na utaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo rahisi, si jambo ambalo mtu atalichukulia hivi hivi. Innaha amana, uongozi ni amana, uongozi ni amana. Amana lazima itekelezwe, amana ya wajibu. Leo hapa Kenya watu wanalia, raia kawaida wako katika kilio, Lishe bora. Ulaghai katika baadhi ya mashirika kama mfano electricity, namna inavyopandishwa kiholela holela, unaletewa kile estimated. Amana. Juzi watu na wiki hii ughali wa maisha umetokamana na kupanda kwa petroli na watu wanalia, umaskini umeenea, ufukara umeenea, watoto wanakwenda shule, watu hawana usaidizi wote. Amana ni amana hizi. Wale ambao wako katika masuhulia ni amana, na Uislamu hawaachi uaminifu kuambia Muislamu asiyekuwa Muislamu. Siku moja Abi Dharr radhiallahu ta'ala anhu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala tastamilu, nipe nafasi katika mamlaka kama unavyotumia watu wengine, na mimi nipe nafasi ya uongozi. Fadaraba biyadihi ala mankibi, akampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam Aba Dharr mkono wake katika bega lake. Faqala, akamwambia, ya Aba Dharr, innaka dhaif, innaka dhaif, wewe huwezi haya majukumu, wewe una udhaifu. Na yeyote ambaye amechukua uongozi au amebebeshwa mamlaka ya umma au ya mujtama au ya kidini, ikiwa hayawezi kuyatekeleza kwa sababu ya udhaifu wake, basi Aba Dharr ni mmoja katika wao. Aba Dharr, tanaha, jiepushe, dhaifu wewe. Wa innaha amana, kwa udhaifu wako hii ni amana, hutaweza kutekeleza. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, na siku ya Kiyama ni fedheha na majuto. Illa man akhadhaha bihaqiha, illa mwenye kuchukua haki hii inavyotakikana. Msimamo wa Waislamu kuhusu viongozi wao ambao wanatakiwa wahesabu utendakazi wao, na labda watu wamepewa platform, nafasi ya kuwahesabu viongozi baada ya muda wao kumalizika. Baada ya muda wao kumalizika, ukiona chama chochote cha Waislamu ambacho kinaenda kina mabadiliko, ujue kimefeli. Lazima kuweko na mabadiliko kila baada ya muda. Watu ni wale wale tu, utapata wapi watu ambao wameretire katika makazi yao, watu ambao wamezeeka kuona hawaoni tena, watu wamekuzuka, watu labda walikuwa katika hali ya corruption kiasi ya kuwa wanakuja kujistiri katika vyama vya Kiislamu. Hata serikali wale anti corruption waingie waangalie, tusafishane vizuri ili tuweze kwenda mbele. Angalia yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba aliyefanya corruption, anachukua mali anaingia mfukoni, anaingiza. Anambia wewe namna gani bwana, wewe namna gani? Ungelikaa kwenu kama ungelipata, kaa kwenu kama ungelipata. Haya, hakuna zawadi katika Uislamu, katika masuhulia. Sasa msimamo ya raia, hasa Muislamu, Islamu ni raia mtiifu sana. Islamu anatakiwa awe ni raia mtiifu sana, raia msikilizaji sana, raia mwenye kutekeleza wajibu wake sana kwa nafsi yake na dini yake na nchi yake na familia yake na marafiki zake na majirani. Muislamu hafai kusababisha madhara kwa asiyekuwa Muislamu wala kwa Muislamu. La dharara wala dirara. Raia bora zaidi.
Elezea baadhi ya sifa za raia wazuri, sifa za raia wazuri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala almar'i almuslimi as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyah fa in umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'a. Anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu Muislamu afaa kusikiliza na kutii katika jambo analolipenda na analolichukia, illa an yumara bimaasiya, illa akiwa ataamrishwa maasiya, fala sam'a wala taa, fala sam'a wala taa. Tunataka kusimama na kutoa sauti kuiambia serikali ya Kenya jambo moja ambalo halijui, na kama imejua inafumba macho. Watoto wa banati wa Kiislamu katika baadhi ya mashule wanalazimishwa kuvua hijab, na hijabu ile ni haki ya Muislamu, na Muislamu popote mbele ya mahram, mbele ya wanaume ambao ni ajnabi, hafai kuvua hijab. Na kuna baadhi ya shule inalazimisha mabanati wa Kiislamu wasivae hijab, na serikali ibebe majukumu haya, haki ya Waislamu katika nchi hii, mabanati wa Kiislamu wavae hijab. Ndivyo sivyo? Tukizungumza kwa sauti hiyo tutaweza kuelewana. Kuzungumzia vichochoroni hatutaelewana. Serikali ya Kenya, kuna baadhi ya maskuli inadhulumu mabanati zetu, wanawavua mahijabu kwa sababu shule hizi ni shule za serikali na serikali Waislamu wanalipa kodi kama watu wengine. Kwa nini Waislamu wavuliwe hijabu, ambayo hijabu kulingamana na Qur'ani ni wajibu au ni sunna? Wajibu. Kwanza. Pili, kuna kesi katika koti inayotaka serikali ihalalishe usenge na ushoga. Tunasema haifai hata kuipokea kesi hiyo, hata kuipokea, wacha kuisikiliza, kuipokea. Rais, makamu wa rais, maseneta, magavana, muliinanyua Biblia au Qur'ani. Katika Biblia na Qur'ani ukaumu Luti umepigwa marufuku. Majaji na mahakimu mulinyanyua Biblia na Qur'ani mukaapa kuitetea, bimaana aula zaidi ni Qur'ani na kitabu chenu. Katika kitabu vyote samawia, Taurati na Injili na Zabur na Qur'an, mambo ya usenge hayapo, wala katika mila za Kiafrika hayapo. Uislamu in umira bimaasiya yakunu hakadha, fa in umira bimaasiya fala sam'a wala ta'a, kuna kusikilizana tena wala taa tena. Msimamo wetu ni huu. Vile vile ndugu zetu ambao wako katika nyanja za kisiasa na marafiki ambao wanaojua kuwa haki ya sheria ili wananchi waweze kuishi kwa amani na usalama, lazima wabebe majukumu yao kwa kueneza uadilifu na kusahilisha maisha ya wanadamu, vyakula na afya na mengineyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abi Maryam al-Azdi annahu qala li Muawiya sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimina fahtajaba duna hajatihim Khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm alqiyama. Anasema sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha yeye mambo ya Uislamu kisha akaweka pazia isimshughulishe yeye shida yake, shida zao wala tabu zao wala ufukara wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama atawalipa kama wanaofanyia watu. Ikiwa hatajishughulisha na watu na mambo ya watu, na maana mambo ya watu, shida zao kama kiongozi, tabu zao, usalama wao, amani yao, nafsi zao, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye siku ya Kiyama atamlipa kama anavyowafanyia watu. Katika haya, miongoni mwa mambo ambayo au uongozi ambao umechimbuka hivi sasa, ulimwengu unaangalia uongozi namna unavyowakabili Waislamu. Nafikiri wiki 4 zilizopita tuliyazungumzia masuala ya Filistini, na juzi tena masuala mengine ya Filistini. Yule mjamaa bado amewaandama tu. Baada ya ile kero la kwanza, juzi anasema, na hii ndio udhaifu wetu, kuna organization moja inawalisha Wafilistini, UNRWA inawalisha Wafilistini. Yule mjamaa anasema nitakata msaada, nitakata msaada kwa sababu Filistini, yani sijui anawachukulia namna gani, lakini zaidi kwamba anawachukulia Waislamu, wakati hata ulimwengu hawajui kuwa katika nchi ya Filistini kuna wasiokuwa Waislamu wakipigania haki moja kwa moja na Waislamu, lakini yule mjamaa wala hajui, yeye anaona haki yake ni kutetea Mazayuni, na si kutetea, ni kuwapa nguvu katika dhulma dhidi ya wanyonge. Sasa huu unyonge umetoka wapi mpaka Filistini ikafanywa hivi? Ni ufukara katika jamii ya Kiislamu au katika jamii ya Kiarabu? Ni fukara. Jamii ya Kiarabu haijui fukara. Jamii ya Kiarabu walioko Arabuni hawajui fukara. Ni uoga. Mtu akishakuwa Muislamu hajui uoga. Mtu akishakuwa Muislamu suala la hofu hakuna tena. Wakhafuni in kuntum fala takhafuni. Swala lingine baki gani? La kutosoma. Suala la kutosoma kwa Muislamu halizungumzwi, na ikiwa Muislamu hakusoma ni yeye mwenyewe ana dhambi zake, kwa sababu talabul ilmi faridha. Labaki nini tena? Pale pale tunarudi katika suala la uongozi. Tatizo la Filistini ni jamii ya Kiislamu ulimwengu mzima, hakuna uongozi, kila mmoja kwa sauti yake. Yaani utastaajabu, watu wa Yemen wanakufa njaa, kolera inaua watu, watu mijipesa wana mapesa, shekhe, mchezo mbali. Pale pale tunarudi katika suala la uongozi, na madhumuni ya kuyazungumza haya ni suala muhimu sana. Angalia Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa, namna ilivyokuwa muhimu, masahaba hawakungojea siku mbili tatu, kwa sababu walijua umuhimu wake, walijua ubora wake.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, yani viongozi na raia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweko mahaba, kuweko mapenzi baina ya viongozi na raia, na hao ndio raia bora, ndio raia bora na watawala bora. Mahaba, mapenzi baina ya wenye kutawala na wenye kutawaliwa, si chuki yake. Chuki haileti faida yote. Hakuna utawala wa kubughudhiana, lazima kujengwe trust, imani baina wenye kutawala na wenye kutawaliwa. Na ndio maana Mtume anasemaje, alladhina yuhibbunahum yuhibbunak wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaykum, huwa wakiombea dua na wakiombea dua. Na wabaya zaidi katika viongozi wenu ni wale ambao wanawachukia na nyinyi mnawachukia, mnaowalani na wao wanawalani. Nini maana hadithi hii? Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha wajibu wa viongozi na raia, wenye kutawala na wenye kutawaliwa, wenye kushika madaraka katika jamii na wenye kushikiwa madaraka, kuweko na mapenzi, kuweko na umoja. Mada yetu ya mwisho au nukta za kumalizia, masulia ya mawaziri. Masulia ya mawaziri, kwa sababu inazungumza swala hili, bado kuna uchaguzi wa kuchaguliwa mawaziri. Kuna baadhi ya mawaziri wameacha athari katika nchi hii ya nzuri. Wakati mmoja sekta ya usafiri ilikuwa imezoroteka kabisa, akaja mmoja katika mawaziri akaiweka katikati. Kila mmoja akasema alhamdulillah, Muislamu asiyekuwa Muislamu, maadam ni Mkenya, anaona sasa mambo mazuri. Hao ni mawaziri wazuri. Katika wakati wetu wa sasa, kila mmoja anasema sekta ya elimu inaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, kuna mtu yuko serious katika sekta hiyo. Je, wale wengine? Hii ni majukumu ya mawaziri wote waige mifano ya kujitolea, uzalendo, uzalendo wa kupenda nchi, uzalendo kuwa yeye ni mzazi ana watoto, yeye ni mme ana mke, na wengine wana mfano wake. Mawaziri watende kazi sawa sawa, na hapa tunatoa yani hongera kwa kila waziri ambaye anafanya kazi sawa sawa, na yule ambaye hatimizi majukumu yake, nyanyuka bwana, wacha uzembe, wacha uzembe bwana. Hii nchi lazima ijengwe, jamii lazima iende vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha haya kuyasema wala hakuyanyamazia, kwa kuonyesha umuhimu wa mawaziri katika kusaidia kuboresha maisha ya watu, kuboresha hali za nchi. Nchi zingine zasifika kwa masifa mazuri, kwa ujenzi wa barabara, kwa ujenzi wa viwanda, kwa ujenzi wa kadha wa kadha. Hapa kumezembea tu bwana, lazima kuambiane, kwa sababu haya inatakiwa wazungumzie watu wazima zaidi ya umri. Sasa ikiwa wamenyamaza, tutazungumza sisi watu wakubwa, na nafasi ya kuzungumza ni hapa leo tu, kesho tu Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, na hapa kullu man 'alayha fan. Ukiona jambo, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biqawlihi wa lisanihi wa fi'lihi, na adhafu ma naqulu, yani kuweza kusema yani ni haja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin. Allahu Anamtakia kiongozi kheri, basi vile vile anamjaalia na waziri mkweli, waziri mtendakazi. Hili suala la lazima, yani waziri atoke kabila letu na atoke katika mkoa wetu, Uislamu hakuna katika swala hili. Wala rais usisikilize hayo, usiyasikilize kabisa hayo. Chagua tenda kazi, chagua wenye bidii. Hii ni tamu yako ya mwisho, hawezi kufanya lolote, hawezi lolote, hawezi kuondoa. Ushaingia, ushaingia, ni kwenu huko, ni kwako huko, lishakwisha. Tenda kazi, si kabila. Tumekupigia kura, hatukupigia kura, mkoa ule, wacha nayo. Chagua watu ambao watafaa, watanufaisha Kenya, watanufaisha jamii, na hiyo ndio risala ya Waislamu. Uislamu haujui kabila wala haujui mkoa. Uislamu ni ummatan wahida, kullukum min Adam wa Adam min turab, la fadla ala arabiyin ala ajami illa bittaqwa, wala aswad ala wala abyad ala aswad wala ahmar, watu wote sawa sawa, kasnani mishk, wote ni sawa sawa. Uislamu haangalii kabila. Chagua watu tenda kazi, chagua watu ambao ni waaminifu, sio wenye tamaa, sio ambao wametoka katika tarehe ya corruption unaingiza katika kupora mali ya umma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, ikiwa Allahu anamjalia na anamtakia kiongozi kheri, basi anamchagulia waziri mkweli. In nasiya dhakarahu, akisahau anamkumbusha. Wa in dhakarahu aanahu, na akikumbuka anamsaidia. Wa idha arada bihi ghaira dhalika jaala lahu wazira suin, anampa waziri mawaziri wabaya wabaya. Baadhi ya mawaziri walioko katika nyadhifa wanatakiwa wapewe wapige msasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea viongozi wote Mungu. Rasul aliwaombea viongozi Mungu. Kwa umuhimu wa jambo hili, unapokuwa katika majlis ya shuuni almuslimin, mambo ya Kiislamu, na unapokuwa katika vikao vya uongozi, na unapokuwa katika mamlaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyebeba haya majukumu amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya kuombea viongozi. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hairudi. Ikiwa kiongozi unataka dua ya Mtume, basi ni hiyo: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alayhi fashquq alayhi, ewe Allah, yoyote ambaye atatawalishwa mambo ya ummati wangu baada yake akawafanyia mambo magumu, akawasababishia ugumu katika maisha yao, fashquq alayhi, nawe Allahu fanye hivyo hivyo. Waman waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihi farfuq bihi, yeyote ambaye atatawalishwa mambo ya ummati wangu, hapa hasa ni ummati Muhammad, hasa ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye atawasahilishia na akawa mpole kwa ummati wangu, kwa kuwa yeye ni mtawala, ya Allah, na wewe msahilishie mambo yake. Hii ni dua yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Dua ya Mtume si kama dua ya mtu mwingine, si kama dua ya mtu mwingine. Na ukiona dhiki wewe kwa kiongozi, omba hii dua na mkumbushe hii dua, huenda akaingia katika hali ya ufahamu. Haya ndio tumependelea kuyazungumza katika risala ya Jumaa leo, na tuna haki ya kuzungumza mambo mengi kwa sababu sisi ni Waislamu wa nchi hii, na lolote ambalo litatokea na kuliona lina hatari, basi tuna haki ya kusema. Risala ya mwisho zaidi ni kuwa hakuna kitu kizuri kama watu kukaa chini kuzungumza. Hakuna kitu kizuri kama watu kukaa chini kuzungumza. Na maana haya kwa heshima ya viongozi ambao wa kisiasa, kunako misemo inaendelea na kila mmoja akaweza kuifahamu hapa mpaka mwisho wa mwezi, si mambo ambayo yaweza yakatabiriwa kheri au shari. Huwezi kutabiri, huwezi kutabiri. Na ikiwa huwezi kutabiri jambo kama lile, ni aula zaidi kutafuta njia ambayo mbadala, kuwaomba wanaohusika waache kibri, waache jauri, waache kaeni chini, kaeni chini, watu wazungumze. Watu wakikaa chini kuzungumza, mambo mengi yatasuluhishwa. Ukiangalia mitihani ambayo imepata watu Yemen, Syria, Somalia, ndugu zetu, Burundi na sehemu nyingine kadha wa kadha, hapa Southern Sudan, ni nini? Kukaa chini, wacha kiburi, jeuri. Mimi siwezi kukaa na yule. Wewe ni nani ya akhi? Mchanga ni mmoja, nyote mnaweza kaa. Kwa hivyo tunasimama msimamo kuwa katika haya ambayo tunayasikia, tunatoa wito wa watu wazungumze na Waislamu, viongozi ambao wamebebeshwa majukumu haya. Haikatazwi kuungana na watu wa dini nyingine, haikatazwi kuungana na watu wa dini nyingine katika kutuliza hii ngoma ambayo inachezwa. Si jambo zuri hili. Wale watu ambao hawajatoka katika nchi zao hawezi kuelewa hali. Wale ambao hawajaonja dhiki za vita hawajui hali. Uliza ndugu zetu waliopata mitihani, hakuna mtu anayetaka kuacha nchi yake, hakuna kutaka kuona mtu mali yake inaharibika. Kila mmoja anataka kwenda kazini asubuhi, yeye akatafutia watoto wake. Kwa hivyo wito wetu, mazungumzo ni muhimu katika kutatua matatizo yote ya kijamii, ya kisiasa na mengine mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala khatimil anbiya wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala: inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ibadallah, hadhihi al-ayatu al-karima yukhatibu Allah 'azza wa jalla biha ulata al-umur wa yukhatibu biha ar-ra'iyya, wa likulli minhum 'ala al-akhar haqqun yajibu mura'atuhu. Amma ulatu al-umur fayajib 'alayhim ar-rifq, fayajib 'alayhim ar-rifq bir-ra'iyya wal-ihsan ilayhim واتباع مصالحهم وتولية من هو أهل للولاية ودفع الشر عنهم وغير ذلك من مصالحهم، لأنهم مسؤولون عنهم أمام الله عز وجل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وأما والواجب عليهم السمع والطاعة في غير معصية، والنصح للولاة، وعدم إثارة الناس عليهم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم، وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. قال: قلنا يا رسول الله، أفلا ننابذهم؟ قال: لا، ما أقاموا فيكم الصلاة، لا ما أقاموا فيكم الصلاة. الأئمة يعني ولاة الأمور، سواء أكان الإمام الكبير في البلد وهو السلطان الأعلى أم كان من دونه، فهؤلاء نحبهم ويحبوننا لأنهم يقومون بما أوجب الله عليهم من النصيحة وتحمل المسؤولية. أما شرار الأئمة فهم تكرهونهم لأنهم لم يقوموا بما أوجب الله عليهم من النصيحة للرعية وإعطاء الحقوق إلى أهلها. عباد الله، قد حث الإسلام على القاضي والسلطان وغيرهما من ولاة الأمور على اتخاذ وزير صالح والتحذير من قرناء السوء. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بالأمير خيرا جعل له وزير صدق، إن نسي ذكره، وإن ذكره أعانه، وإذا أراد الله به غير ذلك جعل له وزير سوء، إن نسي لم يذكره، وإن ذكره لم يعنه. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم، فاستغفروه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وصلوا على أكرم وأعظم هادي، فقد أكرم الله بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبيك ومن عنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.